Naibu Waziri wa Maji, Nishati na Madini Zanzibar, Shaban Ali Othman, amesema kufuatia tatizo la upatikanaji wa maji katika baadhi ya maeneo kikiwemo kisiwa cha Njau, serikali imechukua jitihada kubwa kutatua kero hiyo na kutoa sababu ya tatizo la upatikanaji wa maji katika maeneo mbalimbali. Aidha, amesema vitendea kazi mbalimbali ikiwemo mipira au bomba za kusafirishia maji na kadhalika vimefika katika kisiwa cha Pemba, na kilichobaki sasa ni wajibu wa ZAWA kuhakikisha bomba hizo zinafukiwa na kusambazwa katika maeneo mbalimbali kisiwani humo.
Wizara tunayoisimamia ina jukumu pia la kuhakikisha huduma ya maji safi na salama inamgusa kila mwananchi. Na haya ndiyo yalikuwa malengo makubwa ya mapinduzi ambayo leo tunaazimisha miaka 59, kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanang'ara, lakini wanatumia maji yaliyo safi na salama. Nikiri kwa niaba ya wizara, tatizo la maji katika eneo la Njau lipo na hatuna sababu ya kulificha, lipo kwa ukubwa kweli kweli. Natambua jitihada kubwa za serikali na jitihada kubwa tunazozichukua wizara kuhakikisha kwamba tunatibu tatizo hili, lakini tukueleze ukweli, tatizo bado lipo. Nini tunafanya kama wizara? Yameelezwa mengi mheshimiwa, lazima tuseme ukweli. Nilikuwa najaribu kuwasiliana na katibu mkuu lakini na meneja wa ZAWA kwa Pemba tupate majibu ya maswali ambayo yameulizwa na wananchi, kwa sababu anapouliza mbunge haulizi kwa manufaa yake, anauliza kwa sababu ya wananchi anaowaongoza ama waliomchagua. Mheshimiwa, tuna kisima cha Junguni ambacho tunatarajia kilete maji kupitia tangi la Raha, kilete maji Njau. Tangi la Raha, serikali lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais, fedha zilishatoka, mkandarasi alishapewa kazi, lakini niseme ukweli, ametuchagiza. Imepelekea mpaka kutishiwa kusitishwa mkataba wake kulingana na changamoto zilizopo, lakini naomba nikuhakikishie chini ya usimamizi mzuri wa Mheshimiwa Waziri na maelekezo tuliyoyapata kutoka serikalini, ndani ya mwezi Machi ukifika, kutoka leo Januari 10, basi tangi hili litakuwa limepatikana. Lakini katika kisima hicho nilichokizungumza, Mheshimiwa anampongeza tena Mheshimiwa Rais kwa sababu ameshatoa fedha, bomba zimeshanunuliwa, na nikupe taarifa kwamba zimeshafika Pemba, huo na uhakika. Mashine ya kisima tayari imeshanunuliwa na imeshafika Pemba. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni commitment ya ZAWA Pemba kwa kushirikiana na viongozi wa majimbo, viongozi wa wilaya na mkoa kutafsiri kwa vitendo lini watalaza mabomba na lini yatafika hapa.
Ni miaka na mikaka sasa, wananchi wa kisiwa cha Njau wanalazimika kuvuka ng'ambo ya pili ya kisiwa hiki kufuata huduma ya maji na kuyavusha kwa vidao kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Na hapa mbunge wa jimbo la Gando Salim Musa Omar anaelezea kadhia wanayoipata wananchi hao na kuzitaka mamlaka husika kuharakisha utendaji ili wananchi waondokane na tatizo hilo.
Moja kati ya changamoto ambayo sisi kama wawakilishi wa wananchi ambao tunaiona katika kisiwa hichi ni maji. Maji imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kama unavyoona mandhari, utaona kuna madumu ya maji, dada zetu, ndugu zetu, kaka zetu wanahangaika kuvusha maji kutoka miles kwa miles kutoka katika upande wa pili. Kadhia hii ilikuweko katika kisiwa chengine ambayo kinaitwa Fundo, ndani ya jimbo la Gando. Mimi na mheshimiwa mwakilishi kwa kushirikiana na serikali ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi tulipiga kelele na kuiambia serikali, alhamdulillah imesikia na sasa hivi kule maji yanatoka. Basi kama itakuwa katika kisiwa kikubwa kama kile, serikali imesaidia mpaka sasa hivi maji imekuwa ni tatizo la kihistoria, basi ningechukua fursa hii kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Gando bungeni kuiomba serikali iweze kukiangalia kisiwa hichi kwa macho mawili kwenye tatizo la maji. Maji ni lazima, maji ni haki ya kila raia. Na maji hata kama mtu ni masikini ni fukara, lakini angalau wapate kuoga. Kwa hiyo hili si jambo la kusema tusubiri Julai, kama nilivyomsikia mkuu wa mkoa akisema kwamba alipata jibu hilo kwa wafanyakazi fulani. Sababu muda mwingine unapewa majibu mepesi sana, au muda mwingine hupokelewi simu, muda mwingine unaweza wewe mbunge usijibiwe message na afisa wa maji. Je, kama mimi mbunge nashindwa kujibiwa message, Na message inaituma kwenye WhatsApp inasoma blue ticks 2. Je, mwananchi wa kawaida akitaka information au akiwasiliana na wafanyakazi kama hawa, je, taarifa hizi kweli atajibiwa ikiwa kama mimi mbunge wa jamhuri siwezi kujibiwa? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, tunakuomba kwamba sekta ya ZAWA bado ni kikwazo kikubwa na inatukwaza. Na muda mwingine tunapokuja tunapoalikwa katika shughuli kama hizi za serikali, huwa wanatujia nyuma nyuma wakituambia bana, ukizungumza sio kazungumza kwa jazba. Sisi hatuna jazba. Tunachokifanya ni kutekeleza wajibu wetu. Midomo yetu, mimi na mwakilishi wangu, hatutoifumba, tutawasemeni popote patakapostahiki kwamba sisi tukasimama tutazungumza. Siwezi kuwaona wazee wangu wanateseka na madumu namna hii nikanyamaza kimya, Mwenyezi Mungu atanihukumu. Siwezi kuwaona mwananchi mwenzangu anahangaika na madumu kama hivi. Wewe unakaa kwenye kiti, unazunguka, unapigiwa simu na mbunge, huna majibu rasmi. Kwa hiyo kwa kweli leo mimi nazungumza kwa machungu sana, ingawa nina furaha umeme upo, lakini umeme bora umeme usiwepo, lakini maji yawepo. Muhimu ni maji. Hawa wananchi wa Njau wengi wao ni Waarabu, lakini unaona ni weusi kwa sababu hamna maji ya kukoga. Wanakoga chumvi. Hata mtu yoyote yule, hata awe Mchina, akikoga chumvi kila siku atabadilika, atakuwa mweusi. Kwa hiyo mimi mbunge naonesha masikitiko yangu ya ndani ndani ya nafsi yangu, Mwenyezi Mungu ananishuhudia kuona kwamba baadhi ya taasisi nyeti haziwajibiki ipaswavyo, wanachukulia mambo rahisi rahisi. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wa Njau na wananchi wa jimbo la Gando waendelee kumvumilia rais wao wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Rais ni mmoja, rais hana jicho la kuona kila sehemu, jicho lake ni sisi wasaidizi wake. Tutaendelea kusema na wale wasaidizi wataendelea kufanya. Tuivumilie serikali insha Allah, kadri tukipiga kelele hao jamaa wanasikia na maji yatatoka. Na iko siku kama tulivyofurahia leo katika kufurahi kwamba umeme umekuwa hapa wa uhakika, basi kuna siku naamini tutakuja tutafurahika kwa vigelegele, kwa shangwe, kwa kuona kwamba maji imekuwa ni tatizo la kihistoria na maji yamekuwa yametatuka. Na mimi kama mbunge sitokubali nije ninyimwe kura ndani ya jimbo hili kwa sababu eti maji hayatoki Njau.